Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platinumz. Bwana Diamond bwana ameposti kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, au sio kwamba kimeshangaza sana, lakini kuna watu kidogo wameona inaonekana kama vile Diamond analeta ukaribu na huyu bidada. Sasa ni kwamba tunamfahamu Zari the Boss Lady alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platinumz kwa takriban almost zaidi ya miaka 5 na wamezaa watoto wawili, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Sasa baada ya maisha yao bwana, ndoa yao kidogo kuingiliwa mchanga, kitumbua kilivyoingiliwa na mchanga, yani wawili hao kuachana, ni kwamba moja kwa moja tukamwona Zari akawa yuko single kwa muda mrefu sana. Zari alikuwa yuko single kwa muda mrefu huku upande wa pili Diamond alikuwa amedate na wasichana kadhaa, lakini baada ya mambo yote haya kutokea ni kwamba tukaja kuona kwamba kuna issue nyingine ambayo ikaja kuhappen. Watu wakawa wanasema kama vile Zari bwana amekuwa akijipendekeza kwa Diamond Platinumz, au Zari alikuwa ana force kuwa karibu na Diamond, yani alikuwa anateseka kwa namna moja au nyingine, na hiyo issue kiukweli tulikuwa tunaishuhudia kwa muda mrefu sana. Zari alikuwa anasema kwamba ana mahusiano mapya na vitu vingine kama hivyo. Kila wakati Diamond akionekana yuko katika mahusiano, the same thing applies pia Zari na yeye pia anatangaza yuko katika mahusiano. Sasa hiyo issue imeenda kwa muda kadhaa wa miaka kadhaa hivi, lakini baadaye ni kwamba tukaona Zari akapataga yule jamaa mweusi yule akawa anamuita Dark Stallion na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuna King Bae ambaye Mange Kimambi alikuwa kila siku anajitahidi kumuumbua Zari na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around ni kwamba Zari bwana amepata bebe mpya, amepata jamaa fulani hivi ambapo anadai kwamba ni mvulana ambaye amezidiwa na Zari zaidi ya miaka 10, lakini ndo huyo mvulana mpya ambaye Zari yuko naye katika mahusiano. Lakini katika mahusiano yote ya Zari haya yanaonekana kama vile ni yako moto kweli kweli. Yani haya hapa, haya mahusiano mapya ya Zari the Boss Lady na huyu jamaa yako moto kupitiliza, yani ni balaa zito, kusema tu ule ukweli, yani ni balaa zito. Sasa huku mahusiano ya Diamond, of course tunafahamu kwamba Diamond sasa hivi inasemekana ana date na Zuchu, lakini ukiangalia kapo ya Zari na huyu jamaa iko moto kuliko hata kapo ya Diamond. Sasa kuna vitu ambavyo vimeanza kujitokeza ambavyo watu wanadai kama vile Diamond anaanza kurudi rudi hivi kujirudi kwa Zari, yani anataka kwenda kidogo kwenda kutibua mambo kule kwa bibie Zari the Boss Lady. Bwana, kwa sababu sasa hivi Zari hatimaye anaonekana yuko na furaha for real. Ukizingatia na huko zamani mambo yalivyo. Sasa Zari bwana ana hizi party ambazo zinaitwa All White Party ambazo huwaga anazifanya almost kila mwaka. Na kwa mwaka huu hapa hizi party huwaga anazifanyaga Zari mwishoni mwa mwaka, yani kila mwishoni mwa mwaka huwaga anafanyaga hizo party katika nchi tofauti tofauti. Imesha kufanyikaga hata hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini ishawahi kufanyika South Africa mara kadhaa. Sasa this time around inafanyika Uganda. Sasa Zari bwana ametangaza hiyo All White Party kupitia page tofauti tofauti na page yake mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba hiyo All White Party ya Zari bwana imetangazwa mpaka na Rick Ross. Ushaelewa? Yaani ni event ambazo ni event kubwa by the way. Ni event kubwa, na hata Rick Ross naye pia ametangaza kwamba kuna all white party, ametangaza hiyo all white party ya bibi Zari the Boss Lady. Sasa kitu ambacho tumekinotice recently ni kwamba tumeona Zari mwenyewe alitangaza hiyo rasmi na akawa anaposti baadhi ya watu ambao watakuwepo, akaandika iko hivi ni kwamba udhamini mkubwa ni wa Belaire, imefanyika tarehe 22 Disemba mwaka huu, ambapo kuna yani amepata sponsorship nyingi, lakini kubwa ni Belaire. Zari All White Party ambayo itakuwa na special guest appearance kutoka Netflix Young Rich and Famous African Cast, na watu wengine kibao ambao wata happen katika show hiyo. So Zari bwana, baada ya kuitangaza hiyo, akatangaza na baadhi ya watu ambao wata happen au watakuwepo katika hiyo show, lakini pia vile vile ni kwamba the Rick Ross naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametangaza, kutokana na kwamba tunafahamu kwamba Rick Ross ni ambassador wa Belaire kwa muda mrefu sana, so na Belaire pia wamesimamia mchongo wa hiyo All White Party ya Zari. Kwa hiyo moja kwa moja Rick Ross naye pia amekuwa akiwa anaitangaza hiyo party ambapo Rick Ross ameielezea, lakini pia vile vile akasema na Zari pia akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba it's a boss thing, Zari all white party happening tonight, courtesy of official Belaire Uganda na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, lakini baada ya hayo yote ni kwamba Diamond Platinumz na yeye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameipromoti hiyo party, kitu ambacho watu wengi sana hawaku expect, ukizingatia kwamba sasa hivi Diamond ukisema kwamba hayuko associated tena na Belaire, nadhani mkataba wake na Belaire umeisha, lakini ameipromote hiyo party ya Zari the Boss Lady, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platinumz bwana ameposti katika Insta story yake pale juu akiwa anaipromote au anaiboost hiyo show ya Zari the Boss Lady ambayo inafanyika huko Uganda. So Diamond bwana ameandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Diamond ameposti, ameweka ile posta ya picha ya Zari the All White Party, alafu akaandika kwamba, akasema kwamba a night to remember, Zari All White Party 2022 tomorrow in Kampala, Uganda. Bwana, na watu wameposti sana hiyo katika page tofauti tofauti hapa Bongo. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Diamond Platinumz anaonyesha upendo katika show ya Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wake. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika kwamba bwana, kupitia Insta story ya star wa muziki wa Diamond wa star, kupitia Insta story ya star wa muziki Diamond Platinumz ameshare cover ya party ya mzazi mwenzie Zari ya Zari All White Party inayotarajiwa kufanyika siku ya kesho Kampala, Uganda. Ungetamani kumuona wawili hawa wakiwa pamoja? Sasa hili swala la kuwaona Zari na Diamond pamoja kidogo linakuwa gumu, kwa sababu ukizingatia Zari bwana yuko sasa hivi na huyo mpenzi wake mpya, na huko bwana unaambiwa katika hiyo party bwana vimefanyika vitu vingi sana, vituko ni vingi, vihoja, malove, maromantic event, yani ma romantic occasion kati ya Zari na bibi wake mpya yamejionyesha sana huko katika party hiyo ya Zari. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini watu wengi sana kiukweli wamekuja kuandika hapa maoni yao, wamesema kwamba kiukweli Diamond muongo sana kama Harmonize. Kuna mtu anasema Sadala upepo umekata kabisa, anatumia nguvu kubwa sana arudi mjini, lakini wapi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Princess Natiki anasema kwamba bwana, kiukweli kiki zimebuma, ameamua kujaribu upande wa pili. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huenda atakuwepo, maana grupu ya Young Rich and Famous Africa watakuwepo, labda na yeye pia ataapia katika hiyo show, na ndio maana ametangaza. Lakini watu wengi sana wanahisi kama vile Diamond tu ameamua amsupport baby mama wake. Wengine wanadai kama vile Diamond anaanza kutafuta kiki tena kwa Zari, lakini huku Zari anaonekana yuko very happy na mpenzi wake na kila kitu ambacho anakifanya kina trend. Yani ni kama vile Zari sasa hivi hamuhitaji tena Diamond. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.